شكرا يا ربي شكرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. As forecasted by Tanzania Meteorological Agency, days of heavy rainfall in eastern Tanzania has caused damaging flood in Pwani region, which took place early 2020 and took peak at the May 2020. With this occurrence, Bilal, as humanitarian and religious organization, came with the response of visiting from the high delegation from African Federation of Khoja Shia Ithna Asheri and Bilal Muslim Mission of Tanzania to see the challenges that have been affected the community in that village in early April 2020. After focused group discussion, those two institutions came with the idea of establishing a project of sustainable economic solution. In June 2020, Bilal Muslim Mission of Tanzania launched the so-called the Rufiji Flood Relief Project. With this project, we do aim to support the sustainable economic activities of Ikwiriri villages, especially the Ahl Bait followers of the Ahl Bait Mosque at Ikwiriri village. The essence of this project was to help 178 households to have alternative source of income rather than depending on seasonal farming activities, which is subjected to high risk of flooding in every year. The project had two components. The first one was the entrepreneurship project, which was targeting 65 women who are poor, and the main activities was food vendoring, tailoring, clothes selling, local transport business like Seko and others, poultry keeping, and other livelihood project. But also, alhamdulillah, in this entrepreneurship project also, animal keepers got animals like goats and cows.
Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku hii ya leo kutuwezesha kufika hapa salama na kuweza kukabidhiwa mradi huu tulioambiwa kwamba tunapewa kama dhamana kwa ajili ya sisi wamama wa Ahlul Bait hapa Ikwiriri.
Kwenye mradi wa sabuni na batiki. Tunatoa shukrani kwa wale ambao waliojitolea kwa dhati kutuwezesha, ina maana kutupa mradi huu.
Tumepokea vifaa hivi vya mradi kwa ajili ya kuendeleza miradi hii ili tupate kuendelea, maana mwanzo tulikuwa tunapata tabu kusomesha, huduma za watoto mbalimbali tulikuwa tunapata shida.
Tunashukuru sana kwa taasisi kuleta mradi huu kwa ajili ya kuwaendeleza kina mama pamoja na kina baba. Lakini naamini kulingana na haya leo tuliyoyaona hapa, tunaomba Mwenyezi Mungu awape wepesi, awajalie baada ya kidogo hiki walete tena kingine kikubwa, ili mradi wananchi wetu wajiwezeshe. Kwa hiyo tunashukuru sana, sisi kama serikali tuko pamoja na wao.
Normally we are intended to provide these enterprises to these poor Shia families so as to upbring them in their economic status and their responsibility. Normally we as Bilal Muslim Mission, we believe in that if we can assist these poor families and they can assist themselves, they can become a good believers and sustainable to their own development, and they can develop very well in terms of the finance and welfare. Once again, we are thanking very much World Federation AIDS for their assistance for supplying this Bilal community, and even the African Federation also.
Those who sponsored this project, may Allah reward them, inshallah, Jannah Firdaus.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir wa utammim bi khair. Allahumma sahhil lana mimma nuridu min alkhair wa najina man khafu min ash-sharri bi fadlika latif.
شكرا يا ربي شكرا.